Kwa jina mimi naitwa Yohana Lesteya Mole. Nina miaka 77 sasa. Kinachoendelea hapa, ninasikitika kuja kuambiwa mimi ni mfamisi. Wakati Mwingereza anaweka lami ya kutoka Moshi kwenda Arusha, naikumbuka na ninaiona. Reli ndiyo sikumbuki, maana ni ya siku nyingi. Mbuga hii yote ilikuwa naichungia ng'ombe na naifanyia. Sasa nasikitika kuambiwa eti mimi mfamisi. Na kilicho stajabisha na kusikitika kuja kuambiwa ondoka hapa. Sasa wameweka nyumba alama, wamechora, lakini wametupa fomu iliyodai sema kwamba unaweza ukadai ardhi yako, fidia ya ardhi yako. Wametupa hiyo, na ndiyo maana tumekwenda mahakamani kufuatana na hiyo fomu jinsi ilivyo fafanua kusema kwamba unaweza ukadai ardhi yako, na ndiyo nasi tukaenda kudai ardhi, kwa sababu ni ardhi ndio tunakula chakula, mahindi, tunalima mahindi, tunachungia mifugo kama mnavyoona. Haya maeneo sio kwamba imeshindikana kulimwa, ni kwa ajili mnavyoona, kama sisi langu ng'ombe imejaa hapa, mbuzi imejaa hapa, josho liko pale, kisima iko pale ya ng'ombe. Kuna visima viwili ambayo mnaweza mkaona, msiseme kwamba najitakia au najilimbikisia kitu ambacho hakipo. Na yuko bawa pale iliyochimbwa, na walikataa kwenda kutathmini kwa siku hiyo, wamesema hii ni bawa, lakini hapana. Naona sasa nasikitika kuona kwamba wanadai kwamba ondokeni. Mimi nimekataa kupokea hela yao. Nikamwambia hela sipokei mimi, maana bado sijaona pa kwenda. Mkinionyesha pa kwenda basi, na nyumba yangu hizi nilizojenga basi muende mkanijengee hivyo hivyo, na visima niliyochimba mawili na josho na kiondi ya ng'ombe na tengi na chemba ya josho, mkinijengea hapo mtakaponipeleka sawa na ardhi yangu ninaweka 150, lakini nimewagawia watoto wangu. Ningeonyesha hiyo naye pia ionekane kwamba nimewagawia watoto wangu. Mimi hapo na mke wangu nimebakiwa sasa na eka 20 tu ambayo ndiyo tunailima, na maeneo ya ng'ombe ndiyo haya ambayo imebakia, ambayo ndiyo tunaichungia. Sasa hatuwezi kujua tunaondoka kwenda wapi. Tumesema wafanye watakavyopenda, kwa sababu sisi hatuondoki. Si naona kwamba hii ni utapeli tu, kwa sababu hatujawahi kuona walipochomwa watu Ngare na Nyoki enzi ya Waingereza, walichomwa watu Ngare na Nyoki wakahamishiwa maeneo haya na mabomba yaliyowekwa na visima vilivyoko kwa wakati huo. Mwingereza aliandaa kabla watu hawajachomwa, hawajafukuzwa kule Ngare na Nyoki, na ndio maana watu tukahamia Mauko miaka hizo 1944 ndio wakati huo watu wamehamia huko. Sasa jambo la kushangaza leo tunaambiwa ondoka, niende wapi wakati tumepata uhuru wetu? Hatuko tayari kupinga maendeleo ya nchi. Uwanja wa ndege inaweza ikapanuliwa sawa, lakini tupewe mbadala. Tuende wapi sasa? Tuende wapi? Na uwanja imetukuta sisi hapa. Mimi nasema hii ni uonevu, na nasema sio serikali kuu inayefanya haya. Hawa ni mabebari tu ambaye wako ndani ya Tanzania yetu. Wale waliofukuzwa kwa kipindi ya Nyerere au kipindi ya Sokoine ni mabebari, wasulumati wanayoonea watu ndio wanayefanya kazi hii. Mimi siamini kwamba serikali yetu kuwa anaweza kufanya hii bila hawajaona. Naomba serikali ije ikashuhudia ikaone na ijua, maana nimewahi kuwa mwenyekiti katika kijiji hiki. Kwa hiyo naelewa upana wa kijiji hiki na najua ukubwa wake, maana kijiji hiki jumla au kata, kabla hajawa kata, kijiji cha Majengo ina ukubwa wa ekari 9,000. Hawajatushirikisha lolote. Uwanja wa ndege alipokuja hapa, sisi tukiwa wasee wazima tu kama nilivyo sasa, nilikuwa ni mtu mzima tu, na hawajatushirikisha kusema kwamba tunahitaji kupanua uwanja wa ndege, hapana. Na walipokuja wamekuja na mtutu na punduki na gari ya washawasha na maaskari. Basi imebidi sisi tunyamaze tuone wanafanya nini.
Mimi napenda nimwambie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ajue kwamba sisi ni Watanzania, ajue sisi ni watu kama wanavyodai hawa wanaokuja hapo, wanasema ardhi ni mali ya serikali. Nimehesabiwa mimi na mke wangu, je, watoto? Moja. La pili, ardhi hii ambayo ndio tunajengea nyumba na ndio tunalima na ndio tunalishia mifugo ambayo tunaikamulia nayo maziwa, tunakamua nayo maziwa. Napenda niseme rais wetu wa Jamhuri ya Muungano haone kwamba hakuna mchawi anayepinga maendeleo ya nchi yetu, lakini hii sio kweli, maana wametufamia kwa kufamia na mtutu na lazima ondoka, nenda hivi hivi hivi, wakafanya wanavyotaka. Tukimwambia hii ni kitu gani, mbona hamtupi tathmini ya nyumba zetu? Anasema hapana. Wanapima tu, wanafanya wanavyofanya, wakaondoka. Maana huwezi kuongea lolote, ukiongea unaambiwa funga mdomo. Sasa ni uonefu ya kutosha.
Jina langu naitwa Lydia Nini Palanjo. Kilio changu kikubwa ni tumenyang'anywa ardhi yetu. Kama mimi na umri huu na ni mjane, nitaelekea wapi? Sasa nilikuwa naomba serikali yangu tukufu inayoongozwa na Mama Samia ituangalie kwanza. Kwanza mimi sina pa kwenda pengine tofauti na hii ardhi. Hii ardhi kwa miaka yote ni benki yangu. Sina kazi nyingine tofauti na kilimo mahali hapa. Sasa nikinyang'anywa hii ardhi nitaelekea wapi? Sina pa kwenda. Sijui pa kwenda. Sina kitu kingine tofauti na hii ardhi ninayoitegemea. Iwe nitaenda kukitegemea kile kitu au nitakifuatilia kile kitu. Sasa nikinyang'anywa hii ardhi nitaelekea wapi na umri huu? Mimi umri umesogea. Nitaelekea wapi? Kilio changu ni kuililia serikali yangu tukufu inisaidie, inayoongozwa na mama inisaidie. Yeye ni mama kama mimi na ni mama kama sisi. Na mama siku zote huwa na uchungu na watoto. Embu au na uchungu na sisi tunaponyang'anywa hii ardhi. Kama sisi, kama mimi hapa, nitaelekea wapi? Ndio kilio changu kikuu hicho. Wamekuja watu wa Kadiko na kuanza kutubukti, si mimi peke yangu na ndugu zangu pia, na kuamriwa tuondoke. Sasa tunataka kuelekea, hatujui tutaenda wapi. Wamesema labda ni nyumba kama nyumba na mti. Sasa ukiangalia nyumba kama nyumba na mti, sasa hiyo nyumba utakayolipwa, tusaidie tuangalie, na kama imependezwa na eneo hili, lakini hii ituangalie, ijue hivi shamba langu ni kiasi gani, na anifidie, watulipe kiasi cha kuweza kwenda kutafuta eneo lingine. Maana tukiambiwa tu embu ondokeni, nyinyi ni wavamizi. Mimi ni mtu Mtanzania niliyezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimeolewa hapa, na umri huu wa miaka 70 na sasa hivi mimi ni mvamizi kivipi? Huu uwanja wa ndege ukija pale nilikuwa hapa. Sasa kama wanataka ili eneo wamelitamani sana, watupe namna ya kuweza kwenda kujikimu sehemu nyingine, maana hatuwezi kupingana na serikali.
Kwa jina mimi naitwa Ndeni Kwalanga Godson Akio, ni mkazi wa kijiji cha Samaria na ni mzaliwa wa kijiji cha Samaria. Kwa muda wote niliozaliwa mpaka hapa nilikofikia, nimekuwa mahali hapa ninaishi, lakini kwa miaka hii ambayo imepita kama miaka 20 au miaka 12 zaidi, tumekuwa katika eneo hili, nimekuwa katika eneo hili, lakini kwa muda huu wa sasa kweli tumedhikika sana au nimedhikika sana kulingana na jinsi ambavyo nimekuwa nikiishi hapa, na baada ya huu muda kuwemo mahali hapa nimetatizika kwa tatizo hili ambalo shirika linaloitwa Kadiko limekuja, na kwa maana hiyo basi inabidi sisi kwamba tuhame mahali hapa. Na mimi kama mama niliye na watoto Nina watoto na wajukuu. Eneo hili ninaloishi ndiko ninakotoa chakula cha kuwapa hao watoto. Eneo hili ndilo ninawasaidia nao watoto hata kwenda shuleni ni hili eneo, sina mahali pengine nalimaga, ni hapa hapa, naishi hapa hapa. Kwa maana hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, nimeteseka kwa muda huu wote. Kwa hiyo ningewaomba au naiomba serikali yangu ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Mama Samia ambaye ni rais wetu, ni rais wangu, atusaidie angalau tuweze kumudu maisha, tusio watu ambao tunaenda huko na huko na watoto tusikojua tunakokwenda. Tunaomba serikali yetu ya Tanzania ituangalie, ikibidi watupe eneo lingine mahali pa kwenda, au wakatuangalia wakatufidia ardhi tukaendelea kuyapata maisha kuliko kwenda kuteseka barabarani huko na huko tukitembea. Ni kweli sisi hatuna mahali pengine, kama mimi sina kabisa. Niko na watoto wangu mahali hapa, naishi hapa, sijui pa kwenda. Naiomba serikali yangu ya Tanzania iniangalie mimi mama, iniangalie mimi ambaye niko mahali hapa, sina pa kwenda, sijui pa kwenda. Kwa kweli nimethikika, moyo wangu umeumia. Pengine hata usiku tunalala, mawazo ni mengi, hatuwezi kulala. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali yetu ya Tanzania itusaidie tupate mahali pa kukaa, tuishi kwa amani kama na sisi wana Tanzania, wazaliwa na wakazi wa Tanzania. Tumeishi hapa, makazi yetu yako hapa. Mimi mheshimiwa, nilikuwa nawaomba, sisi hatuna upingamizi na serikali yetu. Tunahitaji sana serikali yetu na maendeleo yetu ya nchi yetu, lakini tunaomba tusaidiwe, tusaidiwe angalau ardhi yetu tukafidiwa, ama kwa namna nyingine tukapewa mahali pengine pa kuishi, maana tumeishi kwa muda na hatujui pa kwenda.
Naitwa Efata Marco Akio. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Samaria. Mimi hasa kinachoniumiza na kuniona kama vile nanyanyasika, tumekuja kuvamiwa na watu wa Kadiku na kutunyang'anya maeneo yetu. Sisi hapa ni wazaliwa. Mimi ninashangaa hii serikali kwamba mwisho mimi nitaenda wapi na familia yangu, wakati maeneo haya nilionayo ni ya babu, si hata ya baba, yalikuwa ya babu. Akania babu akamilikisha baba, na baba naye amekuja amenimilikisha, na wote wameshafariki. Mimi hapa nina miaka 56. Sasa wamekuja wametunyang'anya maeneo, na maeneo haya haya ndio ninayetegemea kwa kipato cha familia yangu. Kuanzia kulima ndiko ninakopata hela ya kulipia watoto shule na sina mifugo yangu hapa. Sasa mwisho wananiita kwamba mimi ni mvamizi. Mimi nilikuwa naomba tu serikali kwamba kama mimi nimevamia nchi hii, wanionyeshe tu kwamba mimi niende wapi, maana sijui pa kwenda mpaka sasa hivi. Sijui pa kwenda. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais ili aliangalie, kwa sababu kama hii ni kiongozi wa kutuongoza, mimi leo atakuwa anamuongoza nani wakati ni mimi ananiita mimi mvamizi? Kama nimevamia nchi basi anionyeshe pa kwenda. Kama nimetokea Kenya au kama nimetokea Burundi, nijue kwamba anipeleke, aniitie wa rais wa hizo nchi anipokee, kwa sababu mimi sijui pa kwenda. Mimi ni mzaliwa wa hapa kuanzia babu. Nimezaliwa mwaka wa 68 hapa Samaria. Leo aje aniambie niondoke niende wapi na familia yangu? Mimi kuna walichokifanya kimoja kwamba walikuja wakahesabu makazi. Kuna ambao wamekatwa maeneo, kama mimi nimekatwa eneo langu, makazi nimebaki nayo. Lakini sasa huku ndiko nakotegemea, walichokikata shamba nimebaki tu na nyumba. Nyumba nitaipeleka wapi na watoto? Tujapewa fidia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama wamelipenda ili eneo watufidie. Tukatafute maeneo mengine, kwa sababu sasa leo watu wanaambiwa waondoke waende wapi? Kama wamelipenda eneo waje walifidie. Nihesabie kwamba nina eka 10 au eka 20, basi walifidie, tupime kwamba bwana ni hili la kwangu wanipe. Kuliko sasa kuja kuniambia tu ondoka niende wapi? Kwa kweli kuna anayelipwa milioni 5, kuna anayelipwa milioni 2, kuna anayelipwa milioni 15, kuna wa 20 ninavyosikia, kwa sababu huwezi ukamfuata fulani ukamwambia hivi umelipwa shilingi ngapi. Hiyo inakuwa ni kama siri yake. Na haina haja ya kumuuliza mtu, maana mwingine anaweza kuambia hivi unanidodosa ili iweje.
Na kwa upande mwingine tu inaumiza, kwa sababu huwezi kumdodosa, kwa sababu inaona vile hata ukimdodosa anaona kama vile unamchekea. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwauliza wale watu wa makazi. Mimi kwa kweli ni makazi nimebaki nayo, lakini sina shamba. Ndio wameliweka bikoni. Japo ninalima mpaka watakapokuja. Ni kwamba wataniulia hapo. Nitalilima mpaka watakapokuja, wapitishe maamuzi watakapoyapitisha. Kwa sababu sina pa kwenda. Leo mvua zinanyesha, nilime wapi? Walinyamaza baada ya marehemu kupokea akiwa Magufuli, walitulia kimya, hilo likapotea kabisa. Baada ya marehemu tu kufariki, basi likatibuka likaanza tena. Hili zoezi lilitibuka mara ya kwanza likaja likatulia baada ya Mheshimiwa Magufuli kupokea akiwa rais. Likatulia kimya. Baada ya mzee kufariki likatibuka, ndilo hili sasa wamekuja wakatokea bikoni kwa bunduki.
Anaitwa Benson Milanyi Molel, ni mkazi wa kijiji cha Samaria. Kinachotusibu sisi hapa kweli, yani hapa tulipo sisi hatujui hatima yetu itakuwa vipi, kwa sababu nakumbuka tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021 na 22 ilitokea watu wanaojiita Kadiko wakaja wakatuvamia wakiwa na vyombo vya dola ikiwemo mabunduki, MSMG na magari pamoja na maji ya kuasha, mabomu ya kutoa machozi, wakiwa wanazunguka kuotesha beacon bila kutaka maelezo ya aina yoyote. Hakuna siku tulikaa na labda serikali yetu ili watuelimishe, watueleweshe kinachofanyika, bali ni kwamba wanakuja tu wanaingia ofisi ya kijiji, wanamchukua mtendaji na mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji, wanapita kwenye kama watu wanaopita mipaka kuotesha bikoni. Utakachoambiwa sisi wewe mwananchi na mwenyekiti wako wa kijiji au mtendaji, unaambiwa wale watu wanaootesha bikoni wanahitaji tu uongozi, hawahitaji wenye maeneo. Siku moja wakati wakiotesha bikoni kwenye shamba langu, nikataka kwenda pale, nikatahadharishwa na mwenyekiti wa kitongoji kwamba utakapofika pale utakamatwa. Kwa nini? Ni kwamba hawa wanapitisha mpaka wao halali, kwamba kwa kuwa nyie ni wavamizi huku basi hamna haki. Wakapita hivyo wakaendelea na shughuli zao na lile zoezi la kuotesha bikoni, na kuambia ni watu wametishiwa. Hata wewe mwenyewe kuna watu ambao labda hawajawahi kuona vyombo vya dola vilivyojipanga namna hiyo, wamejisatiti kwa kweli. Hata ukiangalia hata wewe mwenyewe kusogelea ni ngumu sana. Basi walipopita wamepisha zoezi lao kwa kufanikiwa, kwa sababu sasa sisi hatuna bunduki, sisi wenyewe ni Watanzania, tunaelewa kabisa kwamba hii ni serikali yetu, sio serikali ya nchi nyingine. Basi wakapita. Siku iliyofuata wakaja tena mwezi wa, nafikiri ni tarehe 12 mwezi wa 12, wakaja wakaendesha zoezi la kusema kwamba zoezi hili tunaendesha ni mtu ana nyumba tu ndio tarasimisha, na ambaye mwenye shamba hata kama unalimaga unafuga majani ya ng'ombe yako haturasimishi, kwa sababu nye ni wavamizi.
Mimi katika eneo nimetumia shilingi 22,154 kwenye shamba langu eka 16 ambapo ni mnyaa ambayo inazuia mmomonyoko. Nilivyotumia hizi wakaingizia kwenye simu yangu. Sasa hizi hela mimi naona ukweli, na hili shamba ndilo nalitegemea. Mimi sio mfanyibiashara, mimi ni mkulima. Hili shamba ndilo nalilolitegemea katika kutunzia familia yangu na kuwasomesha. Sasa na sina mahali pengine pa aina popote ninachotegemea sasa hivi. Nilipowauliza, nilimuulizia sasa OCD anabaki kitu alichonielezea. Akaniambia sisi hatujui lolote. Sisi ni kwamba tumetumwa.
Hivyo hivyo sikupata tena la kumsemesha, mimi nikasema anyway, lakini Mungu yupo. Mungu yupo kwa sababu inakuwa kana kwamba hatuna haki katika ardhi hii. Mimi sikujua kwa sababu wao walivyo, kwanza aliniambia hesabu minyaa. Nikamwambia mimi siwezi kuhesabu minyaa kwa sababu si minyaa vitu vilivyosongamana. Kidogo akaniambia simama hapo mzee, ndio akanipiga picha.
Mimi naitwa Christian Moleli, naishi kijiji cha Samaria na nina shamba langu eka 6.5. Na watu wakati kwa baada ya kuja walinipiga picha kwenye eneo langu, na kilichoendelea ni kwamba waliniingizia kwenye akaunti yangu shilingi 5780, na sijui ni hela ya kitu gani hiyo, kwa sababu shilingi 5000 ni hela inaweza kufidia shamba langu ekari 6.5. Kwa hiyo ni kitu kinachoumiza sana, kinatuumiza sana, na tujue hatima yetu ni nini mpaka sasa hivi. Tuweza kuwauliza kwa sababu hatujakaa mahali popote tukapatana na wao kwamba wanatuingizia kitu gani kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo ni kwamba wameingiza tu bila makubaliano yoyote.
Kwa jina naitwa Martha Yohana Molel. Nimeolewa hapa. Nimekaa hapa kwa muda. Kwa kweli kilichonipata wakati hao watu walikujaga wakasema hao Kadiko, nilikuwa yani nimeshtuka sana kwa sababu sijielewi mahali pa kwenda. Nina watoto 10 wako hapa, nina wajukuu wako hapa, wengine wa mabinti ninao hawajaolewa wako nyumbani. Kwa hiyo mstuko nilioupata, nimeupata msukumo mkubwa sana, na sijui nitapeleka wapi hao watoto, kwa sababu ninakuja naambiwa mnatakiwa muhame, lakini nitahamia wapi? Mama yangu amefia hapa, baba yangu amefia hapa, babu yangu amefia hapa, babu yangu mzaa mama, babu yangu mzaa baba, wote wamefia huku, na wote hao ndio maeneo yao hapo mbugani ambayo wanachukuliwa. Sasa tutakwenda wapi sisi na hao watoto jamani? Kwa kweli hichi kitu kimenistua sana, niko kwenye mstuko mkubwa sana. Tumekaa na mume wangu kuanzia nilipoolewa, tumezaa watoto, hakijawahi kutokea kitu kama hiki. Lakini nashangaa sasa hivi tunaambiwa kuna kukata sijui nini, uchukue hela. Nichukue hela nipeleke wapi? Nyumba ndio hii, ndio tulikuwa tunaanza ujenzi mwingine, nilikuwa naishi hapa, nikahamia sasa pale kujenga makao mapya. Lakini sasa naambiwa niondoke. Nitafanyaje mimi jamani? Kwa kweli hii kitu imenistua mpaka watoto sijui ni pa kuwapeleka. Maana hii kitu imekuja kwamba ni mimi na baba ndio tunatakiwa nilipwe tuondoke. Na hii familia nitamwachia nani jamani? Yaani hiyo ndio ombi langu, naomba jamani serikali tuangalie. Mtuangalie tutakwenda wapi? Tutapata wapi mashamba ya kuwasaidia watoto? Ninaye mtoto ambaye yuko sekondari, ninao wengine wako msingi. Jamani nitafanyaje mimi? Kwa kweli kitu imeniumiza sana. Adamu alipokuja kututembelea, mimi nilikuwa kwenye mstuko, kwa hiyo watoto walinibeba mzega mzega kunitoa nje. Hata picha yangu ilikuwa ni kwamba nilikuwa nimekaa tu, sijielewi kitu kinachoendelea. Kwa kweli ndio hilo ombi langu, jamani mtusaidie.
Naitwa Mbirias Kamete wa kijiji cha Malula, kata ya Malula, tarafa ya King'ori, wilaya Arumeru. Sisi tuko hapa Malula kuanzia enzi ya babu zetu. Barua ninaloshika hapa mbele yako ni barua maalum, kibali maalumu aliyopewa wa baba zetu katika eneo hili na serikali. Baba zetu ameenda ofisi ya mkoa wa Arusha akiwa anaitwa enzi hiyo alikuwa anaitwa Regional Commissioner tarehe 11, tarehe 10 mwezi wa kwanza 1965 akapata kibali maalum ambayo ndio hili ya kumiliki ekari 3,500 akiwa ni kikundi cha watu ya boma 7.
Ambayo hiyo boma ni Nkong'o Orkirasi Ormarmai Moseka na hiyo Laiser Partari Leto Laiser Nkai Loisiaji Laiser Ngodedia Kiroya Ormirai Paresoi Laitayo Mtengere Shonge Isitet. Walipata hiyo kibali kwa kumilikishwa katika eneo hili la ekari 3,500. Sasa kwa sasa tulikuja kupewa na hata ramani yake ilipoanzia kiwanja ya taifa ya Kilimanjaro mwaka 1972 73 tukaja kupewa kibali ambaye ndio hili liko mbele yako nasoma pale. Sasa hiyo tulikuja kupata ramani ya kututenga sisi na kiwanja, tukawa kitu kimoja, hatujawahi kugombana mpaka na hadi leo. Sasa juzi mwaka juzi tukaja kuona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alipokuja tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2021, akaja kusema kuhama mtahama na kuweka bikos tutaiweka. Akaja sasa akaweka hiyo bikos tena kwa nguvu ya askari, akaleta field force. Tunashangaa maana hatujawahi kuona kwa area hii, na hatupingi serikali, hatujawahi kuona kwa area hii. Sasa ilipokuja akaweka hiyo bikosi tarehe 9 mwezi wa 9, alafu sasa akawa alikuja kuandikisha manyumba akaweka namba ili tuhame. Sasa akatoa fomu siku hii ya kuandika manamba ambayo mpaka dakika hii namba yangu ya nyumba yangu ni 035. Akatoa fomu aliyoandikwa Kadiko. Sasa hiyo Kadiko tulikuja sisi kupeleka hiyo fomu, maana fomu ilikuwa inadai kwamba unalipiwa unafidiwa ardhi, na ndio hili hata sasa hivi nikikupa utapeleka hiyo. Baadaye wakuja wanasema tunafidia nyumba tena, tunatoa tu sehemu ya nyumba, sio kufidia, tunatoa kifuta jasho. Tunasikitika, ndio kitu tunachosikitika wa ndugu zangu, kwa sababu sisi hatuna maisha ingine. Maisha yetu ni hii udongo tulioko sasa. Maisha yetu ni hapa. Tuna watoto wa shule tunasomesha hapa, tuna watoto wa kuishi na tunaishi kwa ajili ya udongo huu. Hatuna shamba lingine, hatuna mahali yoyote ile ya kwenda kuishi, wala hela anayowapa watu haitoshelezi. Mwingine anapewa milioni 2, mwingine milioni 3, haitoshelezi kujenga ile nyumba anayofidia lisha hata kununua kiwanja. Kiasi ambaye kiwanja chini ni milioni 5, milioni 6. Kwa hiyo sasa sisi tunalalamika na tunalia kwa serikali. Tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ili atusaidie, atuingilie kati, tusije kuangamia.